Hodi. Asante.
Nziku nakuona unafikiria jicho.
Yaani nimetoka huko nimechanganyikiwa hatari.
Pole. Kumekuchanganya nini?
Wewe, hivi mama mdogo ulimwambia mama, ulimwambia kuhusu begi lako?
Begi, kuhusu begi nilimwambia. Alikasirika. Unajua kukasirika? Alikasirika hatari.
Yaani mimi nilivyoongea naye kwenye simu alinifokea. Yaani wewe mzembe, mshenzi kabisa wewe mtoto. Sijui nini, wewe ndakupaje mzigo nakwambia ufikishe sehemu fulani unautelekeza njiani, unaendelea na mambo yako. Nasema ilikuwa bahati mbaya. Hamna, sio bahati mbaya. Kwani lile ule mzigo ulikuwa mzito kusema uende nao kwa hiyo ulikuwa nayo? Hapana jamani.
Ila hapo kweli nitakiwa ende tu kamuombe msamaha. Hapo ni kweli ulichokifanya ulikosea, ila sasa nitakiwa ende kamuombe msamaha.
Hapo itatakiwa niende. Kama nitashinda, kama hatutaelewana, itatakiwa nirudi ili uende wewe. Sasa mama mdogo, nilikuwa naomba ukaniombee msamaha maana mimi hatutaelewana.
Yaani wewe ni lazima msielewane. Zile nasikia lile begi lilikuwa na hela nyingi mwenzio. Yaani ukamuombe tu msamaha, uende ukamuombe msamaha mwenyewe kwanza. Ukishindwa wewe kumuomba msamaha sipokuelewa. Maana watu wenye hela hawa na wenyewe sijui kama mtaelewana, lakini akishindwa kukuelewa utaniambia, mimi nitaenda.
Lakini wewe mama mdogo anaweza kukuelewa.
Kwamba niende mimi, anza tangulia uende, asipokuelewa mimi nitaenda.
Hapo sasa itanibidi niende.
Uende.
Haya mama mdogo, basi mimi ngoja niende.
Haya basi msalimiane, uende.
Haya.
Yaani uwe yaani ukienda tu asipokuelewa wewe rudi. Haya basi kamsalimiane.
Haya sawa.
Haya wala mwaji.
Haya.
Haya. Yaani hela amepoteza hela za watu nyingi zote zile. Kweli akaniambiaga mimi nikamwambia msamaha kule. Mimi siwezi kufanya hiyo kazi. Yaani siwezi kabisa kufanya kazi kama hiyo mimi. Yaani mtoto anakuwa mzembe mzembe tu, anakuwa mzembe akapoteza begi la mwenzie.
Hodi.
Karibu.
Asante. Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Za kwenu?
Nzuri.
Karibu.
Asante.
Tena bora umekuja maana nilikuwa na hamu kweli na wewe. Sijui shilingi ngapi?
Aha.
Wangu cha kulipa.
Sio unanilipa. Nikisema unilipe ina maana unipe pesa zangu zote. Unaweza kunilipa hela ambazo ziko hapo mule?
Hapana.
Sasa utaniambiaje tupatane kiwango cha kunilipa?
Basi hapo useme wewe nikulipe shilingi ngapi?
Mimi unipe tu 1.5 milioni. Kwa huruma tu nimeona nikuhurumia. Maana nikitaja pesa ambazo ziko ni nyingi mno, hata hiyo sio nusu yake. 1.5 milioni. Naomba unitafutie uniletee hapa. Na uniambie lini utaileta hiyo pesa.
Ah, wewe nikipata tu nitakutaarifu.
Ah. Penye ukipata hapo sipo tayari. Labda mwezi ujao au mwakani. Nataka uniambie.
Maliza mwezi wala mwaka haiwezi.
Naomba uje taratibu binti. Umenielewa? Au nataka nichukie hapa saizi nichukue hatua. Nimeamua kupunguzia, uniletee pesa nusu ndogo. Nataka uniambie utaniletea. Nataka uniahidi. Kama ni ndani ya wiki, kama ni mwezi au miezi mimi nijue. Unaweza ukasema utaniletea, kumbe unataka ikae mwaka mzima binti.
Ah, siwezi kumaliza mwaka. Siwezi kumaliza mwaka.
Niahidi.
Hapo labda kama miezi miwili.
Miezi miwili. Na una uhakika?
Na uhakika.
Naomba hiyo miezi miwili iwe miezi miwili kweli. Nataka pesa zangu.
Ah, sawa.
Kwa sababu umeahidi mwenyewe na usipoileta hiyo pesa basi nitachukua hatua nyingine.
Nitaleta.
Na nimefanya hivyo ili siku nyingine ujifunze. Unapopewa kitu cha mtu uwe makini. Sio mtu anakuamini anakupa mzigo wake labda pekee sehemu, unachukulia kawaida tu. Nikikuacha hivi hutajifunza. Sawa binti?
Sawa.
Mimi nimekusamehe ila jitahidi hiyo miezi miwili isipite.
Ah, sawa.
Karibu.